Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Dr. Mandai TV unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mi naitwa Sigifili Kiawike mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali ambazo mtaalamu Mandai anakuwa anaziandaa hapa kwa wingi zaidi. Zijue faida za bamia. Bamia ni mboga inayopendwa na wengi ambayo inapatikana katika maeneo mengi hapa nchini. Watu wanaosumbuliwa na maradhi ya mfumo wa chakula kama vidonda vya tumbo na mengine wanashauriwa wale bamia, inasaidia kukabiliana na tatizo hilo. Bamia imebainika kuwa na kiwango kikubwa cha vitamin A ambayo inasaidia kuboresha uoni wa macho. Imebainika kuwa utelezi wa bamia una nguvu ya kuchuja uchafu unaoingia katika mishipa ya damu na asidi ya nyongo inaingia kutoka kwenye ini. Mboga hii pia inasaidia kuratibu hali ya kisukari mwilini na kuiweka sawa kwa maana ya nomo. Bamia ina utajiri mkubwa wa nyuzinyuzi ambazo ni fiber zinazosaidia kulainisha ufyonzaji wa sukari mwilini. Bamia pia inadhibiti kiwango cha lehemu mwilini, hususan pale mtu anapotumia vyakula vingi vyenye mafuta. Bamia pia hupunguza hali hiyo. Mboga hii ina uwezo wa kulainisha choo na huwasaidia baadhi ya watu ambao wanakosa hamu ya kula. Faida nyingine ya bamia ni kurahisisha kumeza chakula, kuimarisha mifupa, kuongeza kinga dhidi ya magonjwa ya figo, saratani na pumu. Kwa ujumla, bamia ina faida nyingi kwenye mwili wa binadamu. Mi naitwa Sigifili Kiawike mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa. Mtaalamu Mandai huwa anaziandaa kwa kina na zinasomwa nami Sigifili Sebastian Kiawike. Najua kwa hili utakuwa umejifunza ama kujua kitu kwa kina.